Tumewaiteni hapa ndugu zetu waandishi wa habari kutokana na kikao chetu na nyie siku ya tarehe 10 asubuhi maeneo haya ya mashine tatu, ambayo sisi kama machinga wote kwa ujumla wetu tulikutana kumkaribisha Mheshimiwa Rais kwa ujio wake akiwa anatoka Mbeya baada ya kuwa Njombe na baadaye kufika Iringa siku ya tarehe 11, kwa sababu tunafahamu kwamba nia njema Mheshimiwa Rais dhidi ya machinga nchi hii, ambao kwa kiwango kikubwa mnafahamu miaka mingi sana tumekuwa na changamoto kubwa ya maeneo ya kufanyia biashara, kwa kiwango ambacho tunaona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan namna anavyotutaja tamka na namna anavyotoa maelekezo, na kufuatia tamko lake la tarehe 13 mwezi Septemba mwaka jana la kupangiliwa, bila shaka tunaendelea kuona ndoto kubwa, na tulifikiri kwamba ujio wake tungeweza kunufaika nao, na ni kweli mtakumbuka kwamba tarehe 12 majira ya mchana kwenye mkutano wa hadhara alimwelekeza waziri wa fedha, kama sio waziri wa fedha mwenyewe alipendezwa kusema, na baadaye Mheshimiwa Rais mwenyewe akasema anatupatia shilingi milioni 700. Milioni mia ngapi machinga? 700. Ambazo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kiwango ambacho ameona inafaa sisi tunufaike na hiyo keki ya taifa, ili tuweze kuboresha maeneo yetu ama tujengewe soko ambalo linaweza likawa na tija kwa sisi machinga wa Iringa, kwa kiwango ambacho sisi binafsi tunaamini ni heshima, lakini kama sio heshima tunaamini kama ni upendeleo wa kiwango kikubwa sana, hasa ukilinganisha na bunge la bajeti ambalo limekaa mwezi wa 5, wa 4 mpaka wa 7, ambalo pia limepitisha bajeti ya bilioni 45. Lakini vile vile kupitia mkutano wetu wa machinga ambao bila shaka Mheshimiwa Rais mwezi wa 5 tarehe 16 tukiwa Dodoma alitamka kutupatia kiasi cha shilingi milioni 10 10 kila mkoa. Utaona ni jinsi gani Mheshimiwa Rais anatupenda. Kwa hiyo sisi kama machinga wa mkoa wa Iringa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunatambua mchango wake mkubwa, na wakati wote tunasema alipo mama na sisi tupo, kwa sababu tunaamini dhamiri na nia njema ya serikali yetu dhidi ya sisi machinga. Hata hivyo, na sisi tunaendelea kumwahidi kwamba aendelee kutusaidia. Sisi ni vijana wazuri, wamo akina mama hapa makamo wazuri, wapo wazee wetu kwa maana ya kaka zetu na baba zetu wanafanya shughuli za kibiashara, na mwisho wa siku hawa ndio ambao Mheshimiwa Rais anawasaidia. Kwa sisi tumesema angalau leo tuwaiteni tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa hiyo ambayo anaendelea kufanya kwa ajili ya kulijenga taifa letu, lakini sana kwetu sisi machinga ambao kwa namna moja ama nyingine hatujawahi kuamini kama tuna heshima kubwa kwa kiwango kikubwa kwa kiasi hiki kama raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Vile vile tunamshukuru kwa kutupa milioni 10 kwa kila mkoa kwa ajili ya kuendesha ofisi zetu. Hatuna kitu kingine zaidi ya kusema mama, tunakushukuru sana, tunakuomba uendelee kutujali sisi machinga. Machinga wote tuko pamoja na mama, tunaupiga mwingi pamoja na mama. Machinga nguvu moja.